Waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato mkoani Shinyanga wameunga mkono jitihada za serikali katika sekta ya elimu kwa kuendesha ibada ya pamoja iliyowakutanisha makanisa yote ya Kiadventisti yaliyopo manispaa ya Shinyanga, iliyoambatana na mchango wa gari la shule katika shule ya Adventisti wa Sabato. Akitoa neno kwenye ibada iliyowakutanisha makanisa kutoka mitaa mbalimbali iliyopo manispaa ya Shinyanga, Askofu wa jimbo la Nyanza ukanda wa dhahabu, Askofu Enoch Sando amesema suala la kuboresha miundombinu ya elimu ni jukumu la kila mmoja katika kuiunga mkono serikali.
Swala la elimu ni swala la kimungu. Elimu inaanza na Mungu mwenyewe, na mara zote wanaosapoti elimu wanamsapoti Mungu. Wanaosapoti elimu wanasapoti juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanaosapoti elimu wanamsapoti Mama Samia Suluhu Hassan. Yaani leo tunapoisapoti shule ya SAPS tunamsapoti Baba wa mbinguni, tunamsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Maana ile shule sio shule inayopokea wanafunzi wa Sabato, ni shule inayopokea watoto wa jamii ya watu wote wenye imani zote, itikadi zote, walio na dini na wasio na dini.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi ya Adventista wa Sabato, Mwalimu Elijah Waletu, amesema upatikanaji wa gari kwa ajili ya wanafunzi itaenda kupunguza adha ya usafiri na kuongeza ufaulu shuleni hapo.
Wanafunzi tulionao mpaka sasa ni 170. Shule imekuwa na changamoto ya upungufu wa usafiri kadiri wanafunzi wanavyoongezeka, na kwa sasa tuna basi moja kubwa, lakini pia tuna gari jingine dogo. Kwa kuangalia huduma hiyo ya usafiri tukaona kwamba bado haijatosheleza, na hivyo siku ya leo shule pamoja na uongozi wa jimbo na makanisa yanayounda kanda ya Shinyanga tukawa tumeafikiana ya kwamba tuwe na changizo kwa ajili ya ununuzi wa basi la shule kuongezea huduma ya usafiri. Na hivyo tuendelee kuwashukuru washiriki wote wa kanda ya Shinyanga, uongozi wetu wa jimbo, lakini pia uongozi wa shule kwa namna ambavyo wameratibu utaratibu huu, na tunamshukuru Mungu kwamba tutapata gari la shule ambalo litaongezea huduma katika usafiri wa shule.
Nao baadhi ya waumini wa makanisa wa Adventista wa Sabato manispaa ya Shinyanga waliojitokeza kwenye ibada hiyo walikuwa na haya kusema.
Nimefurahishwa na kila ambacho kimefanywa na waumini, hususan katika swala zima la kuchangia basi ambalo litawahudumia wanafunzi wa shule ya Waadventista wa Sabato ambayo iko maeneo ya Ndala. Kwa hiyo hili ni jambo la kumfurahisha Mungu na mibaraka ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya haya matoleo ni tutabarikiwa pia. Kwa hiyo ni moja pia kufanya uinjilisti kwa ajili ya wanajamii na kuweza kuisaidia jamii, kwa sababu swala zima la kufanya uinjilisti ni pamoja na kutoa huduma katika jamii. Kwa hiyo hili ni jambo la kufurahisha na tutabarikiwa, na wote ambao wamefanya hivyo, waliomtolea Mungu watazidi kubarikiwa, lakini pia hata ambao hawajatoa, ninawasihi, ninatoa wito kwamba watoe, maana mali zote ni vitu vyote ni vya Mungu. Kwa hiyo wanapokuwa wanatoa sio kwamba wanapungukiwa, bali wataongezewa kwa mibaraka ya Mungu.
Changizo limekuwa zuri, limefana na watu wameitikia kwa wingi, watu wameguswa na hili changizo. Changizo kwa ajili ya maendeleo ya elimu ya kanisa la Waadventista wa Sabato Shinyanga.
Kilichotugusa hasa ni kwa sababu basi ilikuwa ni moja, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, usafiri umepatikana mwingi, umepatikana tena mwingine usafiri kwa ajili ya kuchangia kwa ajili ya shule ya SAPS.
Kutoka mkoani Shinyanga, mimi naitwa Solomon Michael, Kalungwa TV.